Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala ilaina rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa muallimana Muhammadar Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin wa ba'd. Wapendwa watazamaji pamoja na wasikilizaji, tukiwa katika makutano yetu ya leo, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha wewe na mimi pumzi kuendelea kuwepo, hali ya kuwa marafiki zetu, ndugu zetu, wazazi wetu, watoto wetu, wafanyakazi wenzetu tulikuwa nao pamoja, lakini wengine wamefukiwa ndani ya tumbo la ardhi. Sio kwamba walikuwa wazembe na sisi ni wajanja, la, bali ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mazungumzo yetu ya leo tunataka kuzungumzia umuhimu wa ilmu shar'i, elimu ya kisheria katika Uislamu. Umuhimu wa elimu ya kisheria katika Uislamu. Kwa nini mada hii tumeamua kuizungumza leo? Ni kwa sababu jamii ya Waislamu imefunikwa na ujinga uliopita, uliochupa mipaka. Ujinga sio tusi katika maisha ya mwanadamu. Ujinga ni sifa, na sote tunapozaliwa tunakuwa ni wajinga. Allah amesema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoweni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, mnakuwa ni wajinga waliopitiliza mipaka. Lakini wajaala lakumu samaa wala absara wala afida la'allakum tashkurun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Allah akakujalieni masikio ili upate kupokea elimu kwa njia ya kusikia, wala absara, Allah akatujalia na macho ili upate kutazama kilichoandikwa na kukisoma upate kufahamu usichokijua, wala afida, akatupa na nyoyo zilizohifadhiwa ndani ya vifua, kiungo ambacho kinachoweza kukusanya uwezo na kutoa taarifa kupitia viungo mbalimbali, ili mpate kumshukuru Allah. Ndo Allah amekupeni neema hizo. Kwa hiyo tunapozungumza ujinga umeenea katika jamii ya Kiislamu, ni kwamba Waislamu 99% na pointi kadhaa hawapo tayari kusoma elimu ya dini, lakini wapo tayari kusoma elimu ya dunia, elimu ya mazingira. Kwa sababu gani? Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa sababu ninyi mnayafadhilisha sana maisha ya dunia, mnayaboresha zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera, hali ya kuwa maisha ya akhera kwenu ndio khairun, ndio bora zaidi, na sio tu bora zaidi, wa abqa, na yatakayobaki katika umri wenu maisha yasiyokuwa na mwisho. Kwa nini tunazungumza hivi? Ni kwa sababu elimu ya kisheria, elimu ya dini ndiyo itakayokufahamisha wewe kutambua masala ya kisheria, kujua utekelezaji sahihi wa ibada kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika kitabu chake kitukufu, ukiangalia katika Suratul Mujadala aya yake ya 11, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila anshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu katika enzi za maswahaba radhiyallahu anhum, Ilipokuwa inashuka Qur'ani mara ya kwanza kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanatafsiriwa mara ya kwanza Waarabu katika lugha ya Kiarabu ambao ni maswahaba radhiallahu anhum. Wanaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah kwa kutamka shahada na mkamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutamka shahada ya pili. Idha qila lakum tafasahu fil majalisi, pindi mtakapoambiwa ya kwamba peaneni nafasi katika vikao vya elimu. Aya hii imeshuka kuambia maswahaba radhiallahu anhum walivyokuwa wanajaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuchuma elimu ya kisheria inayotokana na Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na suna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanakaa mbele ya Mtume mpaka wanajaa, nafasi ya kukaa haipatikani. Wanaokuja nyuma wanasimama wima, wanakosa nafasi ya kukaa kwa ajili ya kujua umuhimu wa ilmu sharii, elimu ya kisheria ya kuijua dini yako. Kwa hiyo wakaambiwa idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, mtakapoambiwa ya kwamba ebo peaneni nafasi, wapeni nafasi wenzenu nao wapate kukaa, wamekosa nafasi ya kukaa au wamesimama muda mrefu, wapeni nafasi wenzenu na wao wapate kuchuma elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafsahillahu lakum, wewe ukimpa mwenzako nafasi na yeye akae kwa ajili ya kupata elimu, Allah atakupa na wewe nafasi au sehemu nzuri katika maisha ya peponi. Allah atujalie min ahli aljanna, amina ya rabbal alamin. Wa idha qila nshuzu, na mtakapoambiwa ebu nyanyukeni au simameni kwa ajili ya wenzenu ambao wamesimama muda mrefu hawaoni sehemu ya kukaa na wana shida ya elimu, basi na ninyi nyanyukeni ili kuwapisha wenzenu nao wakae. Yarfai llahu alladhina utul ilma darajatin, Allah anawanyanyua, anawapandisha vyeo wale waliopewa elimu ya kisheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipitia kuipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu khabirun bima ta'malun, na bila shaka Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Wewe ambaye umri wako unaumaliza kwa ajili ya kusoma elimu ya mazingira ya kidunia ili upate kazi na mshahara, si vibaya, ni katika mambo ya halali, lakini utakapokuwa unayaambatanisha na elimu ya kisheria. Lakini kama wewe unamaliza umri wako, ujana wako, uzee wako katika elimu ya mazingira ya kusomea tu dunia inaendaje, uwe mtu gani katika dunia, halafu elimu ya sheria ya dini yako ya Uislamu hutaki kusoma wala hujitoi kusoma mpaka unazeeka, imvi zinakutoka, umauti unakufika, elewa ya kwamba umepata hasara kubwa, ndugu yangu. Maneno haya sio maneno yangu, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii ni aya ya Suratul Mujadala, aya ya 11 inatuonesha ya kwamba waliopewa elimu, walladhina utul ilma darajatin, waliopewa elimu wana daraja kubwa za juu kuliko waumini wa kawaida, kwa sababu leo waumini wa kawaida hawawezi kujua usahihi wa ibada kama hawajawa na mjuzi atakayewaelekeza usahihi wa ibada hizo. Sasa msiba ambao tulio nao ni ujinga uliopitiliza. Unakuta watu wazima hawataki kusoma elimu ya dini. Vijana wangali wadogo wanaelekezwa kusoma tu elimu ya mazingira au elimu ya dunia, lakini elimu ya dini wanaipuuza. Ndugu yangu, kumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata linsanu au idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, atakapofariki mwanadamu matendo yake yanakatika. Kama alikuwa na swali hatopata thawabu ya swala tena. Kama alikuwa anafunga hatopata thawabu ya funga, hatokuwepo tena duniani. Kama alikuwa anatoa zaka na sadaka hatotoa tena, kwa sababu hayupo tena duniani. Yote yale yatakatika, isipokuwa atatarajia tu kupewa yale aliyoyafanya alipokuwa hai. Illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu ndiyo yatakayokusaidia wewe. Min sadaqatin jaria, kama uliacha sadaka inayoendelea kuwanufaisha watu duniani, thawabu zinakuendea hata ukiwa kaburini. Au ilmin yuntafa'u bihi, na hapa ndo mada yetu ilipo. Au yule aliyetoa elimu ambayo watu wanaendelea kunufaika kwa elimu hiyo, atakuwa anapata thawabu zinamwendea kaburini. Au waladin salihin yad'u lahu, au amemwacha mtoto mwema atakayemuombea dua. Je, ndugu yangu Muislamu, huyu kijana wako unayemtuma kusoma masomo ya mazingira na masomo ya dini anayapuuza, kupitia wewe mzazi huyaoneshi umuhimu kwake, lakini Mazingira ya kidunia, elimu ya mazingira, uko tayari kutoa gharama ya aina yoyote kumsomesha huyu kijana, lakini mazingira ya elimu ya dini unayapuuza, kama vile hata wewe hujui kama Uislamu ni dini ya haki. Ataujuaje Uislamu huyu kijana wako na kijana wangu bila kumsomesha elimu ya sheria ya Kiislamu? Ukifa leo ghafla, utaacha swadaka gani itakayokusaidia wakati umeacha watoto wengi, hamna hata mmoja anayesoma sheria ya Allah atakaye kukuombea dua siku zote ukiwa kaburini? Tumalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo arrawi ni Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhu anasimulia ya kwamba alimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah haing'oi elimu kuitoa katika vifua vya watu, ya kwamba huyo alikuwa mjuzi akalala alafu anaamka anakuwa mjinga, elimu inaondoka. La, Allah haondoi elimu kwa namna hiyo. Anasema walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulamai, Allah huiondoa elimu duniani kwa kuwachukua wanawachuoni, kwa kuwaua wanawachuoni, kwa kuwafisha wanawachuoni, ndo elimu inaondoka duniani. Hata idha lam yabqa aliman, wanapoendelea kufa wanawachuoni, inafikia mahala hapana tena mwanawachuoni hata mmoja. Itakhadha nasu ruusan juhalan, hapo ndipo watu sasa wanapoenda kuwapa utawala na usimamizi wa dini juhalan, watu waliopitiliza katika ujinga, wasiojua sheria, wanafanywa kuwa ndio viongozi. Faaftau bighairi ilmin fasuilu, halafu wale waliopewa uongozi bila ya elimu, fasuilu, wakaja wakaulizwa maswali ya kidini, faaftau bighairi ilmin, wakawa wanatoa fatwa bila ya elimu, bila kunukuu kwa wanawachuoni, anajibu kwa akili yake yeye mwenyewe. Fadallu wa adallu, wakawa wanapotea wao wenyewe na kuwapoteza ummatu Muhammadiya sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ametoa Imamu al-Bukhari katika sahihi yake nambari ya hadithi ni 1000. Wa akhrajahu Muslimun, na Imamu Muslimu pia rahimahumullah ameipokea katika sahihi yake nambari 2673. Tambua ya kwamba unaposikia mwanawachioni amefariki duniani, na hapa tunazungumza ni yule mwanawachioni ambaye anayezungumza haki kutoka katika kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa hatuwazungumzi wale wanawachuoni ambao wanaotoa fatwa kwa kuwaridhisha wale wanaowauliza fatwa hizo. Hatuzungumzii wanawachuoni ambao wanaotoa fatwa kwa kuwaridhisha wanadamu au kwa kuiridhisha dunia, hata kama Allah atakasirika, kwa sababu Allah hayupo leo, hawajamuona, wanaona ni afadhali tuwaridhishe wanadamu tunaowaona mbele yetu. Mwanadamu, umepewa dhamana kubwa ya ilmu. Tambua ya kwamba wewe ndiyo kioo cha jamii. Unapoulizwa masala yoyote ya kidini, usijibu kwa rai yako, na kama itakosa ushahidi kwenye Qur'ani na Suna, basi angalia kauli za wale wanawachuoni ambao waliotutangulia katika karne bora kabla ya hizi karne zetu za matatizo yanayozidi kila siku, wamesemaje hao wanawachuoni? Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi jibu kwa kutumia Qur'ani ya Allah na tafsiri inayokubalika kwa wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, lakini pia jibu suali katika fatwa kwa kutumia muongozo bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hadithi sahihi, sio hadithi dhaifu ukaitetea kwenye hoja. Lakini pia jibu maswali kupitia aqwalul ulamai almu'tamada, kauli za wanawachuoni zinazotegemewa au wanawachuoni wanaokubalika katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa kule kuona ya kwamba nisiwachoshe sana, nitafupisha mazungumzo yetu kwa hapa nikisema ya kwamba elimu ya dini kwako ndiyo taa itakayokuangazia wewe na familia yako na jamii, yani dunia nzima. Bila elimu ya dini, dini haitokuwepo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa jambo la kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba vitu vyote. Khalaqal insana min alaq, Mola wako amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Alladhi allama bilqalam, Mola wako ambaye anayemuelimisha yeyote anayetaka kupata elimu kwa msaada wa kalamu.
Iqra wa rabbukal akram. Soma, weka nia ya kusoma na Mola wako ni mkarimu mno, atakufanyia wepesi, atakuletea njia ya kukurahisishia kila palipo na uzito. Iqra wa rabbukal akram. Kwa hiyo tambua ya kwamba Allah ni yule ambaye allama linsana ma lam ya'lam. Allah ana kawaida ya kumuelimisha mwanadamu mambo ambayo alikuwa hayajui kisheria. Kwa hiyo wewe na mimi tujitahidi kujituma katika ilmu ya kisheria ili tupate kujua usahihi wa ibada, tupate kutambua suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suna za maswahaba wake wakiwemo makhalifa waongofu aliyotuhusia kufuata suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna za hao makhalifa wake waongofu, na akatuambia tuzingate zile suna za maswahaba kwa meno ya magego ili tuepukane na mambo ya uzushi katika ibada iliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu yako katika iman Imam Ahmad bin Ramadhan kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khaira.
Wa alaikum salam.